What up Swahili Nation, natumai wote mnaendelea vizuri na janga hili la coronavirus ambalo linaendelea kuendelea. Natumai wote mnachukua tahadhari na mnakuwa makini sana kuhakikisha kwamba mpati magonjwa haya ya corona, lakini pia kuhakikisha kwamba mnachukua tahadhari kwa afya zenu, kunawa mikono, lakini pia kujaribu kukaa nyumbani kidogo kwa muda ili kwamba maambukizi yasiweze kuendelea, kwa sababu huwezi kujua ni nani ambaye ameambukizwa. Lakini leo pia Swahili Nation tunarudi tena na updates nyingine ambazo zimetufikia masaa machache yaliyopita, na hii ni kuhusiana na mwanamuziki wa kizazi kipya wa Africa, Diamond Platnumz. Habari hii imetolewa na gazeti la The Citizen na limeandikwa kwamba Diamond Platnumz become first African artist to hit 900 million views on YouTube. Kwa Kiswahili nasema kwamba Diamond amekuwa ni msanii wa kwanza wa Kiafrika kufikisha milioni 900 viewers milioni 900 katika YouTube. Na mimi mwenyewe binafsi nimefanya research kidogo, nimeenda YouTube pale kutafuta wasanii mbalimbali ambao wanavuma sana Afrika na kuangalia kwamba wanafanyeje kwenye swala zima la viewers, na nimemtafuta msanii mmoja anaitwa Davido kutoka kule Nigeria. Wasanii wengi wanatokea Nigeria. Lakini pia nimemwangalia Starboy, Wizkid, nimemtafuta Burnaboy, lakini pia nimemtafuta Cassper Nyovest kule South Africa AKA, na nimeangalia wasanii mbalimbali ambao wanatisha Afrika, wana majina yote makubwa, lakini wote nimeona kwamba hawajafikisha viewers milioni 900. Wengi wao wapo viewers milioni 400, 500, 600 na vitu kama hivyo, lakini milioni 900 ni Diamond Platnumz pekee ambaye amefikisha. Lakini pia si viewers tu, lakini hata subscribers. Hata subscribers ukilinganisha na haya majina ya wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri Afrika, bado Diamond anakuwa anachukua nafasi ya kwanza. Ana subscribers milioni 3 na 29. Hao ni subscribers wengi sana ukilinganisha na wasanii wengi wakubwa kama Burnaboy, Wizkid na Davido ambao wote hawafikisha hata kwa mfano Wizkid hajafikisha hata subscribers milioni 2. Na Davido pia naye mpaka sasa ana subscribers milioni 213, lakini Diamond unaona kwamba iko juu zaidi kabisa ya milioni 1 juu zaidi. Na katika ile gazeti la Citizen nadhani wame exclude kwa sababu kuna wasanii wakubwa wengi sana wa Afrika ambao wanatokea katika nchi za Morocco na nchi mbalimbali hizi za Uarabuni ambao wana subscribers wengi zaidi na viewers wengi, lakini nadhani hawa mara nyingi huwa hawahusishwi katika wasanii wa Afrika, na ndio maana hata ukija katika masuala ya tuzo pia huwa hata wamo kwenye zile tuzo. Nadhani wanahusishwa sana na music ya Middle East, lakini si sana music ya Africa. Kwa hiyo shout out to Diamond kwa kurepresent Tanzania and Swahili to the world, kwani hii ni nafasi kubwa sana ya Mtanzania kuongoza katika viewers YouTube channel. Kwa kweli hii ni habari njema sana, na we're so proud of you, Diamond Platnumz, and thank you for representing Tanzania to the world. Usisite ku like video hii, lakini pia subscribe kupata taarifa mbalimbali. Swahili Nation, Swahili to the world. Peace out.